Bismillahir Rahmanir Rahim. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi, wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu na leo tunasoma kitabu cha Alwajizu fi Usul al-Fiqh kilichoandikwa na Ustadh Dr. Wahbat Az-Zuhaili ambaye ni rais wa qismu al-fiqh al-islami wa madhahibihi fi jamiati Dimashq, mkuu wa kitivo cha sheria ya Kiislamu na madhehebu zake katika chuo kikuu cha Damascus nchini Syria, fani ya usul al-fiqh. Kama mlivyonikumbusha, tuko ukurasa wa 167, 167. Baada ya maelezo au paragrafu hiyo ya kwanza, mithalun rabi'i, chini hapo anaanza anahitimisha somo, anasema wa idha ta'aradat dalalatu al-ibarati wa dalalatu al-ishara quddima al-hukmu ath-thabitu bil-ibarati ala al-hukmi ath-thabiti bil-ishara. Anasema wa idha ta'aradat, na zinapogongana dalalatul ishara al-ibara, onesheo la maelezo wa dalalatul ishara na onesheo la dokezo. Tumesoma kule nini dalalatul ibara na nini dalalatul ishara. Hizi dalalatul ibara ni maana inayopatikana moja kwa moja kwenye neno, lakini dalalatul ishara ni maana inayopatikana kwa mzunguko ndani ya neno lile lile. Kwa mfano katika Kiswahili ukimwambia mtu nipe nazi na ukimwambia nipe kifuu, ukisema nipe nazi ni neno la moja kwa moja. Ukisema nipe kifuu, kifuu kinatokana na nazi. Lakini wewe umezungumza kitu kingine, lakini ndani yake imepatikana maana ya kwamba lazima sasa iwe ni nazi ndio iliyotoa kile kifuu. Kwa hivyo katika dalala ishara kuna maana ya mzunguko, katika dalala ibara hakuna maana nini ya mzunguko. Ibara inaeleza maneno moja kwa moja, lakini ishara inazunguka. Na mtu akikwambia chakula tayari ni tofauti na kukwambia nenda ukale. Sasa nenda ukale ni ibara moja kwa moja. Chakula tayari inaweza kuwa maana yake anakwambia nenda ukale, lakini kwa mzunguko. Tumefahamiana? Wewe umefahamu vizuri? Dalalatul ishara inakuwa lazima ukae utafakari kidogo, anakusudia hivi. Dalalatul ibara ni moja moja kwa moja. Sasa ikitokea kuna maelezo yanapatikana kwa njia ya ibara na kuna maelezo yanapatikana kwa njia ya ishara, halafu yanagongana, tutoe kipaumbele kwenye maelezo gani? Dalalatul ibara. Ndio nasema wa idha ta'aradat dalalatul ibara wa dalalatul ishara, na zitakapogongana onesheo la ibara na onesheo la ishara, quddima alhukmu thabitu bil ibarati, itapewa kipaumbele hukumu iliyothibiti kwa njia ya ibara, ala alhukmi thabiti bil ishara, kuliko ile hukumu iliyothibiti kwa njia hii ya ishara, kwa sababu ibara iko wazi na makusudio ya msemaji yako wazi, lakini kwenye ishara makusudio ya msemaji hayako wazi, na inawezekana umefahamu tofauti. Ukikaa mahala panauzwa kahawa alafu ukasema nipe kikombe kimoja, akupe kikombe kitupu au kiwe kina kahawa. Lakini hiyo ni dalalatul ishara, sio dalalatul ibara. Ukimwambia nipe kahawa, huna haja ya kumwambia nipe kikombe, kwa sababu hawezi kukuletea kahawa mkononi. Kwa hivyo ukisema nipe kahawa, umezungumza kwa ibara. Ukisema nipe kikombe kimoja, umezungumza kwa ishara. Inawezekana unataka kahawa, inawezekana unataka kikombe kitupu. Lakini kwa kawaida tunatafsiri unataka kahawa kwa sababu yale mazoea. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo dalalatul ibara ndio yenye nguvu kuliko dalalatul ishara. Sasa dalalatul ishara inaweza ndani yake kuwa na unyambi.
Sasa mahali mtu akikwambia nipe kikombe tu bila kahawa ndo atajua kama unataka sasa ndio unataka kahawa tu.
Kwa desturi tutahukumu desturi.
Lakini inawezekana unataka kikombe, unataka uchote maji mahala, labda umwagie kitu, inawezekana, lakini si aghlabu. Ni kwa desturi. Sasa Saidi anajua ukifika pale hotelini kwako akamwambia nipe bakuli moja. Nini sasa bakuli moja? Lakini sema nipe supu, lazima ije kwenye bakuli, haiwezi kuja kwenye mikono. Kwa hivyo katika dalala ibara hakuna mushkili, mnakwenda moja kwa moja. Katika dalala ishara mnazozana. Ndio wakati mwingine mnazaa rai tofauti, mnazaa madhehebu kwa sababu ya haya kwenye dalala ishara. Kwa hiyo dalala ibara hamzai mambo hayo, kila kitu kinakuja kiko moja kwa moja. Lianna al-awwala aqwa, kwa sababu la mwanzo lina nguvu zaidi. Lile dalalatul ibara ina nguvu kuliko dalalatul ishara. Kwa mfano natoa katakdimi ujubi alqisasi ala alqatili amdan fi ayati, kama kutoa kipaumbele katika kulazimika kulipizwa kisasi kwa mtu aliyeua kwa makusudi katika aya inayosema kutiba alaikumul qisas, imefaradhishwa kwenu nyinyi kumlipizia kisasi aliyeua kwa makusudi. Kisasi cha sheria. Nimesema kuna visasi vya sheria na kuna kisasi kilichokuwa si cha sheria. Kisasi kisichokuwa cha sheria ni mtu mwenyewe kujichukulia hatua mikononi mwake, ile kisasi kisichokuwa cha sheria. Hapa kisasi kinachozungumzwa ni cha sheria, kuwa kafikishwa mahakamani, alafu mahakama ya Kiislamu imeamua kuwa kwa kuwa yeye kaua na yeye afanyeje, auliwe. Hichi ndio kisasi kinachozungumzwa hapa. Isije ikachukuliwa kuwa nazungumzia visasi vya mitaani. Sasa tunasomesha usulul fiqh, misingi ya sheria ya dini ya Kiislamu. Sasa sheria haizungumzii kisasi cha mtu na mtu, inazungumzia kisasi cha sheria, kwamba unalipiziwa na sheria, na ndio maana linasimamiwa na serikali jambo lile. Wako watu wanazitumia aya hizi, walqisasu haqu, na maneno ya kidini, alqisasu haqu ndio, lakini si haki kwa maana ya kwenda wewe mwenyewe ukalipa. Haki inakuwa kwa mkondo wa sheria. Kutiba alaikumul qisasu, imelazimishwa kwenu kulipiza kisasi kwa mujibu wa sheria. Hiyo ni Suratul Baqara aya 170 na ngapi? Na 8. Ala tarki alqisasi iktifaan, juu ya kuacha kisasi kwa kutosheka, biljazai lukhrawi, na malipo ya akhira, almafhumu yanayofahamika bilishara, kwa njia ya ishara, min ayatin ukhra, katika nyingine inayosema fajazauhu jahannama khalidan fiha wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqaba. Alafu kuna ile kwamba atakayemua Muislamu fajazauhu jahannama, malipo yake yatakuwa ni nini? Motoni. Sasa je, ikiwa malipo yake yatakuwa motoni, na maana hapa duniani aachiwe? Manake akiua malipo yake yatakuwa motoni. Je, hapa duniani aachiwe? Ukichukua aya ile kwamba fajazauhu jahannam, itakuwa manake kama hapa duniani aachiwe, lakini kwa njia ya ishara, sio kwa njia ya ibara. Ibara haijasema aachiwe hapa duniani. Ni sasa na mtu kakuibia kitu, sema haya bwana, Mungu atanilipia. Ukisema Mungu atanilipia, manake wewe hutaki kushtaki. Inaweza kufahamika hivyo kwamba amekuwa kusema Mungu yupo bwana. Sasa Mungu yupo manake nini? Kwamba umekubali kuibiwa? Kwani hao wanaokwenda mahakamani wakiibiwa wanasema hakuna Mungu? So wanasema yupo vile vile. Kama Mungu yupo manake nini? Manake ndo basi wewe umeridhika. Inawezekana ikawa hivyo, inawezekana isiwe hivyo. Kwa hivyo fajazauhu jahannam, malipo yake jahannam, haijawa bado moja kwa moja inasema kuwa asiuliwe. Pengine sheria haitomuona, pengine yeye ni mbabe ataikwepa sheria, pengine atatoroka, pengine atatoa rushwa. Kwa hivyo kuna ihtimalati, uwezekano za namna mbalimbali katika njia ya ishara. Lakini ibara iko wazi wazi, atakayeuliwa, atakayeua kisheria na yeye afanyeje? Auliwe. Ibara iko wazi. Ishara inaweza kukupeleka kwenye maana nyingine. Kwa hivyo hatutoi nguvu kwenye ishara, tutatoa nguvu kwenye nini? Kwenye ibara. Sura Nisa. Kwa hivyo imefahamika vizuri. Tunaipa nguvu ile ya kisasi. Hatuipi nguvu hii ya kwamba tunasubiri Mungu akamlipe huko. Ikiwa tutashindwa basi Mwenyezi Mungu atamu. Na inawezekana hapa hapa duniani akahukumiwa na akhera akahukumiwa tena vile. Yote inawezekana. Kwa sababu mpaka ikubali ile hukumu ya kidunia ndio inageuka kuwa toba. Kama hajaikubali akaamini anaonewa, yeye kaua, alafu akakamatwa kwa mujibu wa sheria naye akauliwa, alafu bado anaona kaonewa na ile sheria. Kwa watu namna hiyo haridhiki. Wewe umeua, Halafu na wewe unauliwa na haukuwa na sababu zozote za kuua, kwa sababu sheria ndio inaweza ikamuua mtu, sio wewe. Halafu uridhiki tena, uridhiki vipi? Lakini ndio binadamu tulivyo, mtu anafanya makosa halafu haridhiki. Wadalatu ishara kadalatu ibara, na onesho la ishara sasa na onesho la ibara tufidu alqata, inaleta faida ya uhakika. Illa idha wujida sarifun, isipokuwa kikipatikana kinachokengeua lilhukmi hukmu min alqati, juu ya kukata, ila dhanni, kwenda kwenye dhana. Yani kwa maana kwamba onesho la ibara na onesho la ishara yote ni maonesho ya uhakika, mpaka kipatikane kitu kinachoiondoa hukumu kuipeleka kwenye dhana. Lakini katika hali ya kawaida ni uhakika. Likielezwa jambo kwa ibara ni uhakika, na likielezwa jambo kwa ishara likafahamika bado ni uhakika, mpaka ije dhana nyingine inayotutoa kwenye ule uhakika wa sheria. Atatolea mfano liijma'i ulamai, kwa kukubaliana wanazuoni wote, ala anna, ya kwamba alwalada, mtoto, yatba'u al-umma, anamfuata mama, fi riqi wal hurriya, katika utumwa na ungwana. Sheria hii haipo, ilikuwepo zamani, kwamba mwanamke aliyekuzaa akiwa mtumwa na wewe utakuwa mtumwa, na akiwa yuko huru na wewe utakuwa huru. Baba si anayeamua, baba kati ya mbegu tu. Na sheria hii bado inafanya kazi katika mambo mengine. Mfano, mtoto akizaliwa nje ya ndoa anakuwa nani, wa baba au wa mama? Wa mama. Kwa hivyo kimsingi mtoto ni wa mama, sio wa baba. Wa baba mpaka upite uhalali wa kisheria. Kama hujapita uhalali wa kisheria si wake. Lakini mama iwe halali iwe haramu, mtoto ni wake. Tumefahamiana? Ndio maana mjomba hakanushi. Lakini baba mdogo baba mkubwa ame anaweza kukanusha, kwa sababu yule si mtoto wetu. Lakini mjomba anakanusha vipi? Mjomba hakanushi.
Mjomba mama.
Ala, mjomba yote ni mama. Ndio maana Wahindi pia mjomba wanamuita mama. Huyu mjomba kwa Kihindi cha Urdu anaitwa mama. Mama. Sasa wajomba nyote nye mama. Mimi si mjomba. Au mjomba na mimi mjomba bwana, dada zangu wamezaa na mimi mama vile vile. Kazoba wewe mama. Si unao dada zako waliozaa? Basi mjomba yote mama. Mjomba akanusha kwa sababu tumbo. Mtoto kakaa tumboni miezi 9 mpaka katoka. Sasa unamkataa vipi? Mwanamke anamkataa vipi mtoto aliyekaa tumboni mwake? Halafu na wewe dada yako ndo kesha zao mtoto unamkataa vipi sasa? Baba anaweza kusema kwa mbegu ile si yangu. Mama atasemaje sasa kwa ya hili si langu? Hana namna. Kwa hivyo mama hawezi kukanusha mtoto. Na ndio maana hukumu za wanyama ziko hivyo hivyo, kwamba wewe una ng'ombe jike, mimi na ng'ombe dume. Dume langu limepandia jike lako, kwani mtoto utakuwa wa nani? Wa mwenye jike. Ndio maana wasema mwenye jogoo hana mayai. Mwenye mayai ni mwenye koo. Sasa yule mwenye koo, mwenye jogoo akija, mayai yangu yako wapi? Mimi jogoo langu ndo limepandia kuku wako wapi? Hakuna sheria itakayompa haki yeye. Hata kama atatotoa vifaranga vinavyofanana na lile jogoo, bado hatakuwa na haki, kwa sababu tumbo ndo lenye mtoto. Tumefahamiana? Haya. Kwa hivyo mtoto anamfuata mama yake kwa kila kitu. Ala raghmi min tabaiyati alwaladi lilwalidi, pamoja na kwamba ile ala raghmi, pamoja na kwamba juu ya kufuata kwa mtoto kwa mzazi wake wa kiume, fi ayati, katika aya inosema wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'rufi, na kwa yule mwanamume ambaye mtoto amezaliwa kwa ajili yake, basi awaruzuku mama zao na wavalishe kwa wema. Itakuwa yule mtoto anaitwa wa baba, mauludi lahu, mtoto wake, lakini bado nguvu ya mama ni kubwa kuliko nguvu ya nini? Ya baba, kwa sababu mama hakanushiki, lakini baba anakanushika. Manake baba anaweza akakanushwa au akakanusha yeye. Maana yule mwanamke anaweza akakurupuka kwa sababu mtoto si wako. Ni kazi ngumu hiyo. Lakini anaweza akasema yule mama kwa ugomvi, huyu si wako, kwa nafikiri wako. Wewe siku ulizokuwa ukikoroma mimi natoka, ulikuwa unajua nakwenda kufanya nini? Haya. Balaa hiyo. Lakini baba hawezi kumwambia huyu mtoto si wako. Kaingia tu tumboni humo lakini si wako. Ala, madhara kaingia tumboni akatokea tumboni ni wangu.
Kwa hivyo baba anakanushika, lakini mama hakanushiki. Na yeye mwenyewe baba anaweza kukanusha akasema mtoto huyo si wangu, lakini mama anakanusha vipi? Kwa hivyo pamoja na kwamba baba ana nguvu, ana wajibu wa kulisha na kuvisha, lakini kuna mambo yanafuata mama zaidi kuliko baba. Na kwa hivyo kuna ibara na ishara zinaangaliwa zote hizo katika nini? Katika aya. Watakunu hadhihi alaya mukhassasa bil ijma', mukhassasa, aya hii itakuwa imehusishwa kwa msingi ule wa ijma'i kule kusema mtoto anamfuata zaidi mama katika mambo yale yaliyotajwa. Dalalatu nasi. Kwa hivyo ishara na ibara zikigongana, kimsingi tunachukua ibara. Sheria ikitamka waziwazi, basi tutakwenda kwenye sheria iliyosema waziwazi. Ile sheria iliyosema kwa kufumba tutakuwa, au kwa kutafuta, hatutaipa nguvu. Zikigongana, kama zinakwenda pamoja, hakuna tatizo. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo panataka ubingwa kweli, na tukiamua kwenda ndani tukaona mifano mingi hapa eneo hili, tutaonesha mambo mengi sana ambayo yamekwenda katika namna kama hiyo, na wanazuoni jinsi walivyotofautiana, na huenda labda mbele akatoa somo kidogo la mlinganisho. Dalalatu nasi, onesheo la dondoo sasa. Dalalatu nasi, onesheo la dondoo, ya dalalatu lafdhi ni onesheo la tamko, min tariqi, kwa njia manati alhukmi, ya kuitundika hukumu, au ilati ya chanzo chake. Piga mstari kwenye manati alhukmi au illatihi. Manati na illa, piga mstari kwenye neno manati na kwenye neno illa. Hii dalalatu nasi, onesheo la dondoo, kasema ni nini? Dalalatu lafdhi, onesheo la tamko, min tariqi, kwa njia manati ya kutundika alhukmi, hukumu, au illati ya chanzo chake, tundiko la hukumu au chanzo chake. Yani mnaitizama ile sheria asili yake nini nini, na kwa nini sheria ile imetungwa. Mkishakujua ile sababu yake, tena vitu vyote vinavyoingia kwenye sababu ile mnavipa hukumu ile, japo kwa havijatajwa. Imetoa mfano na naendelea kutoa mfano kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, mkila vitunguu saumu msihudhurie sala ya jamaa, au mkitaka kuhudhuria sala ya jamaa msile vitunguu saumu. Walikuwa na tabia, wanaweza kakaa wanavipiga tu vitunguu saumu, wanakula tu. Sasa kitunguu saumu kina tabia ya kutoa harufu, kuna wengine hawaipendi ile harufu yake. Kwa hivyo kama mnakula mle baada ya salati lishai, alafu ikifika alfajiri itakuwa harufu ishatoka, msikere watu. Sasa kwa nini Mtume aseme hivi? Kwa sababu kuna harufu inayoweza kuwakera watu. Je, doriani kwa sisi Wazanzibari halina harufu inayokera watu? Je, tulifananishe na kitunguu saumu? Ndiyo. Sasa hiyo ndio inaitwa dalalatu nafsi. Kwenye ile dondoo lenyewe kimetajwa kitu kingine, lakini ile sababu iliyotajwa inaweza kufanya kazi kwenye vitu vingi mbali mbali mbali. Pengine hata carrot, kuna watu wa tabia kutafuna carrot. Carrot vile vile ina harufu, wakati mwingine mtu haipendi. Acha hiyo, kuna perfume nyingine, kuna sabuni nyingine ukitumia, kuna watu zinawaletea mafua. Kwa hivyo tutalinganisha na vitu vingine kwa kama kiasi. Sheria imetaja chanzo, sasa nyinyi mnaangalia chanzo kile kinafanya kazi katika maeneo gani. Si lazima lile lile tu jambo lilotajwa peke yake pale. Kama watu wanasali usipige kelele, je ngoma? Mwambie usipige kelele watu wanasali. Useme sipigi kelele, mimi napiga ngoma tu. Kwani kilichokatazwa kupiga kelele ni si kuwaudhi na kuwatoa kwenye unyenyekevu wa ibada? Ngoma nayo, firimbi, zumari. Kwa hivyo ina maana utachukua mlinganisho baina ya kile kilichotajwa na vile ambavyo havija, ndio hiyo inakuwa dalala tu an-nas ambayo inaingia kwenye kiasi, wengine wanaita qiyasul jali. Dalala tu nas ya dalala lafdhi min tariqi manati al-hukmi, kwa njia tundiko la hukumu au ilati au chanzo chake. La min tariqi libarati au ishara, sio kwa njia zile mbili tuliomaliza kuzisoma za ibara wala ishara. Kaan, kwa mfano, kaan tashtarika waqi'atani, kama vile yakishirikiana matukio mawili, fi illati alhukmi, katika chanzo cha hukumu, au yakuna almaskutu anhu, au ikawa kile kilichonyamaziwa au la ni bora min almantuqi, kuliko kilichokuwa kimetamkwa. Qiyasul jali hiyo. Marudia, kaan tashtarika waqi'atani, kama vile yakishirikiana matukio mawili, fi illati alhukmi, katika chanzo cha hukumu, au yakuna almaskutu anhu, au kikawa kile kilichonyamaziwa au la ni bora zaidi min almantuqi, kuliko kilichotamkwa.
Manake ulichokinyamazia ambacho hujakitaja kinaweza kuwa ndio kikubwa zaidi kuliko kile ulichokitaja. Mtu anambia hebu nigee shilingi 1000, anambia sina shilingi 100 hapa. Basi nipe 10,000. Ah, amekwambia sina shilingi 100 yake. Yaani kama 100 sina tena nitakuwa nayo 10,000. Kwa hivyo kile ambacho sijakitaja kitakuwa kina nguvu zaidi kwenye ile hoja yangu kuliko kile ambacho nimekitaja. Kwamba yule jamaa vipi unakaa naye? Bora nikalale chooni kuliko kukaa na yule. Maana yake nini? Maana yake yule ananuka zaidi kuliko hicho choo. Kwa hivyo kuna vitu unaweza kuwa umevitaja alafu vingine hujavitaja. Vile ambavyo hujavitaja vinaweza kwenda zaidi kwenye ile hoja kuliko vile ambavyo umevitaja. Ndio hii sasa inakuwa dalala tu an-nas. Wakati mwingine inakuwa kilichonyamaziwa kinakuwa na nguvu zaidi kwenye hoja yenyewe kuliko kile kilichotamkwa. Wa yufhamu dhalika, na inafahamika hiyo min tariqi lugha, kwa njia ya lugha, min ghairi hajatin, pasina haja, ila lijtihadi, kujitahidi, au alqiyas, au kufanya qiyas. Ukishakuwa mjuzi wa ile lugha tu inayozungumzwa, ikiwa Kiarabu, ikiwa Kiswahili, ikiwa Kiingereza, ikiwa Kichina, ikiwa Kihindi, madhali ile lugha unaifahamu, basi utafahamu kinachokusudiwa pale. Ya yule kawa kiongozi miaka 20 hata kibanda hana. Ambaye lakini labda ana ghorofa. Una wazimu. Nimekwambia hata kibanda hana. Wewe unazungumzia habari za ghorofa vipi? Umeona kile kilichonyamaziwa kinakuwa kikubwa zaidi kuliko kile kilichotajwa. Ndio hiyo katika lugha inafahamika kwenye lugha tu, matumizi ya lugha, wala haihitaji uwe umesoma sheria sana au nini. Ile lugha unayoizungumzia ikiwa unaifahamu tayari ushafahamu hoja hii. Hii ni hoja ya kilugha. Tunaye mzee pale, lakini tena ndo kisha kwa mtu mzima hana jino hata moja. Ndio basi labda na matatu. Amekwambia hata moja, tena matatu atayapata wapi? Kile kilichonyamaziwa kinakuwa kikubwa zaidi kuliko kile kilichotajwa, eh? Hiyo ndio inafahamika kwa njia ya lugha tu, hakuna haja kuna. Watusamma hadhihi dalala, na onesho hili pia linaitwa fahwal khitabi. Piga mstari kwenye neno fahwa. Fahwal khitabi, hilo ni jina pia kwenye vitabu vya kizamani wameitaja fahwal khitab. Ukisikia fahwal khitabi ndio hii ya kwamba unataja dogo liingie nini? Liingie kubwa. Ai, kwa maana maksaduhu wa marmahu. Fahwa manake ni makusudio yake na malengo yake. Fahwa alkhitabi manake lengo la mazungumzo au makusudio ya mazungumzo. Wa ya'udduha ash-Shafi'i, na anaihesabu hii Imamu Shafi'i dalalatu nasi min alqiyas aljali, katika kiasi kinaitwa aljali. Kwenda kwenye vitabu vyake kama Risala na Al-Ummu utaona kieleza kwamba hii ni sehemu ya qiyasul aljali. Kwa hivyo jina nalo kaliita hivyo qiyas aljali, maana yake kiasi kilicho wazi kabisa, hakihitaji mtaalamu. Jali maana yake kiko wazi, hakihitaji mtaalamu. Ndio zamani nasema yule vipi msomi sana, kuandika jina lake hajui yule. Sasa kisha kwa hajui kuandika jina lake maana yake nini? Sasa basi mpeni barua aandike. Ameshakwambia kuandika jina lake hajui, tena ataandika barua. Ndio hiyo kiasi. Qiyasul jali fa huwa alkhitabi, linalotajwa linakuwa dogo kuliko lile lililonyamaziwa. Wayusamma, na vile vile inaitwa mafhumu almuwafaqa. Mafhumu almuwafaqa inda Shafi'iyya, kwa watu wa madhhabi ya Shafi, sio Shafi mwenyewe, watu wa madhhabi Shafi'iyya. Ikitwa tena wale watu wa madhhabi ya Shafi, Shafi'i anakuwa mwenyewe Imamu Shafi, Wanaita mafhumu almuwafaqa. Wasumiyat hadhihi dalala bidalalati nasi, na onesho hili limeitwa onesho la dondoo, lianna alhukma thabita biha, kwa sababu hukumu inayothibiti kwa onesho hili la yufahamu min al-lafdhi wahdahu, haifahamiki kwa tamko peke yake, kama vile ibarati nasi wa isharati, kama ilivyo kwenye ibara ya dondoo na ishara ya dondoo. Wa inma yufahamu min al-lafdhi, lakini inafahamika katika tamko biwasitati, kupitia manafi, tundiko lake, wa illati, na chanzo chake. Tushasema kule nyuma nini tundiko na nini chanzo. Mithalu tasawi fil illa, anakuja kwenye mifano sasa. Mifano ya kuwa sawa sawa katika chanzo, baina lilotajwa na lisilotajwa vyote viko sawa, hakuna kilichomzidi mwenzake, lakini kuna moja limetajwa kwenye sheria, jingine halijatajwa kwenye nini? Kwenye sheria.
Qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale wanaokula mali za mayatima kwa njia ya dhulma, inama yakuluna fi butunihim nara, hakika si vinginevyo wanakula matumboni mwao moto, wasayaslauna sa'ira, na watauingia moto. Wale wanaokula mali za mayatima kwa njia nini? Ya dhulma. Piga mstari kwenye neno dhulma hapo, pana maana nzito sana. Hakusema tu Mwenyezi Mungu innal ladhina yakuluna amwala al-yatama inama yakuluna fi butunihim nara wasayaslauna sa'ira, akasema dhulma maf'ulun li ajlihi. Kwa watu wa nahwu wanaila kwa njia ya dhulma. Unaweza ukaila mali ya yatima si kwa njia ya dhulma. Umepewa uwalee, uwasimamie, iko bajeti ya kupikiwa chakula na wewe unakula mle mle, hujala kwa dhulma, kwa sababu wewe ni mhudumu. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu anasema dhulma. Umepewa mali ya mayatima uiendeshe, uzalishe, uifanyie biashara, alafu wewe mnajilipa mle kwa kuifanyia kazi, hujala dhulma. Lakini wewe bila adli, usijipendelee mpaka tena ukawaonea wao. Tuna mashaka kweli, bado anajua hizi kesi. Wakati mwingine ukidili na mambo ya mayatima, kuna watu wamejiweka kama vile wanawapenda sana mayatima, kumbe ni miradi yao binafsi. Kipelekwa ng'ombe mzima, nusu anapeleka kwake, nusu ndio anashughulikia mayatima, na ile nusu tena naye umo umo anakula. Sasa hii imekuwa mashaka makubwa sana. Wako watu wengine wanafanya vizuri, wengine mtihani. Basi innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale wanaokula mali za mayatima kwa njia ya dhulma, inama yakuluna fi butuni nara, hakika si vinginevyo wanakula matumbo ya moto, wasayaslawna sa'ira, wataingia moto. Hiyo ni sura Nisa, inajulikana. Yadullu bi ibarati, inaonesha kwa maelezo yake ya wazi, ala tahrimi, juu haramu akli amwali al-yatama, kuzila mali za mayatima dhulma. Iko wazi ibara, maelezo yale hayataki tochi, kila mmoja anaelewa kwamba kula mali za mayatima kwa njia ya dhulma ni kosa, ni haramu, ni dhambi. Na aya imesema wazi. Wadullu min tariqi dalalati nafsi, na inaonesha kwa njia ya onesheo la dondoo, ala tahrimi itlafi amwali aliyatama, vile vile uharamu wa kuziharibu, kuzitilifu. Itlafi, kutilifu, ndugu zetu wa Pemba wanatumia mpaka leo bado kutilifu, manake kuharibu. Sebu tilifiwa. Sitaki kitu kiharibiwe, ni Kiarabu hicho kutilifu. Itlaf manake kuharibu. Itlafi amwali liyatama, kuziharibu mali za mayatima mutlaqan, kwa vyovyote vile, kalihraqi, kama kuzichoma moto, au tabdidi, au kuzitokomeza. Mimbabi aula, kwamba ikiwa kuila ile mali yatima ni dhulma, hutakiwi ile kwa njia ya dhulma ile mali ya mayatima. Tena katika kula angalau sio unafaidika, unanenepa wewe, wanakula wanao. Sasa je, kuichukua ukaichoma moto, manake hata wewe hukufaidika, au kenda ukaifukia ukaitokomeza, roho mbaya tu, husda ikakujia, hilo litakuwa baya zaidi kuliko hata lile la kuila. Sijui tumefahamiana? Kwa sababu hii haijafaidisha mtu, sasa umeiangamiza, uhasidi umeingiza ndani yake.
Wao wakose na wewe
Ehe, wao wakose na wewe ukose. Kenda ukaitosa baharini, sukari gunia zima ukalitia baharini, tukose sote, digeuke chumvi huko. Tabdidi, unatokomeza ile. Tabdidi kutokomeza. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wama adhunnu sa'ata qa'ima wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Al-Kahfi. Tabdid ni kutokomeza, kuangamiza, itakuwa ni makosa zaidi. Lile ikiwa la kuila dhulma ni kosa, sasa je kuiangamiza au kuitokomeza, kuichoma moto? Lianna kulla insanin yafham, kwa sababu kila binadamu anafahamu mina lugha, kutokana na lugha, anna almaqsuda, kwa maksudio tadhi'u mali yatim, kuipoteza mali ya yatima. Fayakunu litlafu, basi itakuwa kuiharibu, haraman, ni haramu, kal akli, kama kuila, bitasawihi, limusawati, kwa sababu ya kuwa sawasawa kwake, lahu fi illati alhukmi, katika chanzo cha hukumu ambao sasa unaipoteza ile mali. Tena mimi naona wala si sawa hili la kutokomeza limezidi, maana sasa mnakosa nyote, so lishakuwa baya zaidi. Angalau lile ungekula wewe na wanao, japokuwa ni dhulma, lakini hii unatokomeza, baya zaidi kutokomeza, kwa sababu hakuna yote atakayefaidika.
Ala kule hali nalo litakuwa ni kosa japokuwa halijatajwa. Turudi kule kule kwamba kuna mantuku na ghairu mantuq, yani mafhumu. Kilichotajwa na kisichotajwa vyote vitachukua hukumu ya makosa. Mithalu aidan, mfano wake vile vile mwingine, kauluhu subhanahu, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, na wanaopewa talaka wangojee wao wenyewe vipindi vitatu. Edai wanaopewa talaka, walmutallaqatu, wanawake wanaopewa talaka, yani wanaoachwa, yatarabbasna, wangojee wasiolewe na mtu mwingine, bianfusihinna, wao wenyewe, wasiwekewe polisi wala mgambo, wao wenyewe wangojee wao wenyewe. Ingekuwa kazi kweli, kila mwanamke anayeachwa yuko kwenye eda anawekewa askari, itakuwa kazi ngumu sana. Lakini yeye mwenyewe ajizuie. Sheria hii inataka yeye mwenyewe ajizuie, hazuiwi na mtu. Thalatha quru, vipindi vitatu. Na hivi vipindi vitatu ndo wanazuoni wametofautiana. Wengine wanasema hedhi tatu, wengine tuhuri tatu, lakini wastani ni miezi mitatu ajizuie. Baada ya miezi mitatu anaweza akaposwa na kuolewa, na ndani ya miezi mitatu ile anaweza kurejewa na mumewe ikiwa ni talaka ya kwanza au ya pili. Somo ni refu, lakini tutasoma kwa kiwango kinachotakiwa. Yadullu biibarati, inaonesha kwa maelezo yake, ala wujubi liddati ala almutallaqa, kupasa kukaeda mwanamke anayepewa talaka, ambayo ndio eda hii ya kuru tatu au vipindi vitatu, yani miezi mitatu. Yuksadu taarufu, inakusudiwa kutambua baraati rahimi, usafi wa tumbo. Inakusudiwa kujulikana usafi wa nini? Wa tumbo, kwamba hamna kitu mle ndani ya miezi mitatu. Kama tumbo lake lina mimba itabainika tu, haiwezi kujificha. Makusudio makubwa ni kujua tumboni mle kwamba ni safi au si safi. Wengine wanasema kuna wanawake wengine washajua hawazai. Ndio, washajua hawazai, lakini bado sheria itafanya kazi, kwa sababu wako wanawake walidhaniwa kuwa hawazai alafu wakabeba mimba, na kuna wanawake madaktari walisema huyu hawezi kubeba mimba, alafu ikaja ikaonekana kabeba mimba. Kwa hivyo hapa uhakika sio maelezo ya daktari au kiafya, uhakika ni ule muda, ndio kitu cha uhakika. Ukishapita ule muda basi ni sasa na wewe kwamba una tumbo la kuharisha alafu ukala vidonge ukaambiwa hichi kidonge kila kitakuzuia usiharishe. Usiamini sana kwamba ukaingia tu kwenye masafari, kaa kwanza utizame kwa muda kimefaa. Unaweza ukameza alafu ukaingia safarini tumbo likasema kumbe hakijanifaa, si balaa hiyo. Wewe kushakupiga kwanza, hebu kaa kama saa nzima uone, sasa kidogo inawezekana, alafu ndo unatoka. Usipige chakula kile hakina neno, unatoka, yakikutoka njiani kama hakija kufaa. Kwa hivyo muda ndio uhakika. Sijui tumeelewana vizuri hapo. Muda ndio uhakika. Daktari atakwambia wewe hubebi mimba, alafu ukaenda akafanya mchezo chuma kikamata. Kwa hivyo miezi mitatu ndio uhakika kwamba ili tumbo sasa liko safi, halina kitu. Na sisi tunataka kwenye sheria tupate vitu kwa uhakika. Kwa hivyo inaonesha hivyo biqasdi taarufi, kwa kusudia kutambua baraati rahimu, usafi wa tumbo, yani kwamba hana mimba. Wa hiya al-illatu, na hicho ndio chanzo cha sheria. Wa kullu man ya'rifu al-lughata, na kila anayefahamu lugha, yudriku, anagundua anna hadhihi al-illata, kwamba chanzo hiki maujudatun, kinapatikana fi halati faskhi zawaji al-mar'ati, hata katika hali ya kuitengua tu ndoa ya mwanamke, bi ayi sababin akhar, kwa sababu nyingine yote, si lazima kuachwa. Yani kwa mfano khulu'i, si mwanamke hataki tena kuendelea na ndoa, lakini hajaachwa yule, ati yeye ndo aliojiacha akajiondoa yeye kwenye ndoa, akae eda asikae? Akae, kwa sababu chanzo tunataka tujue tumboni mna kitu hamna kitu, kwani na yeye hali ile haimhusu? Inamhusu. Kwa hivyo kule walitajwa, waliotajwa ni wale walioachwa, waliopewa talaka, lakini yuko aliyejiacha mwenyewe, na iko nyingine iliyobanjwa, iliyovunjwa na sheria. Kwa mfano watu wameoana lakini hawajui kuwa wamenyonya pamoja, baadaye unakuja kuthibitika kwamba wamenyonya pamoja, wameshakuwa ndugu. So inavunjwa na sheria. Ikivunjwa ndoa ile na sheria, hawachani wale wanavunjwa, inavunjwa na sheria, kwa sababu nyie ndugu hamwezi kukaa mke na mume. Lakini eda lazima akae, kwa sababu ulishatangulia mpunyenye.
Na kama ashazaa mahali mnakuwa vipi tena?
Ndio wale watoto wanakuwa halali, lakini baada ya hapo tena hakuna kuendelea. Wale wanakuwa baba yao na mama yao ndugu, kwa hivyo baba na mjomba na mama na shangazi.
Yule mama anakuwa mama shangazi, na yule baba baba mjomba, wale waliozaliwa. Lakini msiendelee tena na uroda, ngoma imekwisha. Kama watu walishakula mpunyenye, yani wali mpunyenye ni pilau kwa siku ile ya harusi, au sio? Ala kuli hali. Kwa hivyo ina maana chanzo kinakuwa kinapatikana kwingine, si lazima talaka. Hata ndoa ikivunjwa, hata wakitenganishwa, bado liko pale, hata akifa. Ndio maana tuna eda za aina kwa aina. Mawjudatun fi halati fasakhi zawaji almar'ati, inapatikana katika hali ya kuitengua ndoa ya mwanamke biayi sababin akhar, kwa sababu nyingine yote, ka khiyari albulughi, kama khiyari ya kubaleghe, au adami alkafaa, au kutokulindana, kulandana. Khiyari albulughi, hebu piga mstari kwenye khiyari na kwenye kafaa, alafu nikufafanulie, kwa sababu haya ni maneno yanatumika sana kwenye fiqh. Lakini kama fiqh yako ndogo itabidi tukusaidie, kama fiqh yako kubwa tunapita tu hapa, hakuna tatizo lolote. Khiyari albulughi sasa hivi haiwezi kutokea, zamani ilikuwa inatokea. Zamani mtu anaweza mwanamke akaolewa akiwa mdogo, hajabaleghe, na mwanamume anaozeshwa vile vile akiwa mdogo hajabaleghe. Zamani wakifanya, wanaweza kufungishwa ndoa watoto wadogo, au mmoja mdogo mmoja mkubwa, na aghalabu anakuwa mwanamke mdogo anakwenda kulelewa na mumewe. Sheria za dunia sasa hivi hazitaki watoto wadogo, hawatakiwi kuingia kwenye nini, kwenye ndoa. Lakini zamani wakifanya, sisi katika ukoo wetu imetokea mmoja katika bibi zetu kaolewa mdogo, hajavunja ungo kaolewa, mpaka kavunja ungo ndio anapelekwa kwa mumewe. Sasa je, ikitokea wameachana hawa na hajabaleghe yule mtoto, akaeda sikaeda, so kaachwa, lakini alikuwa hajabaleghe, tunamweka eda, tumweke eda? Ikiwa haijapita dukhuli, hawajaingiliana, hana sababu ya kukaa eda. Anakaa eda kwa sababu gani? Labda iwe kufiwa, lakini ya kuachwa, na hiyo kufiwa itakuwa na mijadala. Lakini kama je, waliachiwa walale pamoja, walifanya nini huko hatujui, kama walitumia vidole, walitumia viungo vingine au la, akae eda akiachwa, kwa sababu hatujui ni jambo gani lililopita. Kesi hii ni ya utata. Tumefahamiana? Na pengine baada ya kubalighi ndio unapewa khiari, bwana nyewe tulikuozesheni wadogo, vipi mnatakana? Ah, mimi simtaki, basi inavunjwa. Ah, mimi namtaka, inaendelea. Siku hizi mambo haya hayapo tena katika dunia, na inshallah yasirudi tena, kwa sababu si mazuri, yana mashaka makubwa, baadaye yanaleta tabu. Na mengine yalikuwa ni ya kibaguzi, wanataka waoane wenyewe kwa wenyewe, kwa hivyo analinda mzigo usije ukachukuliwa. Ndo khiari albulugh. Au adami alkafaa, au ya pili kuto kwenda sambamba, kuto kufanana. Ndo ile kufu. Mtu anatakiwa katika ndoa aoane na mtu ambaye ni kufu yake, mnalingana katika ndoa. Moja ya vigezo vya kufu ni umri, kwamba wewe una miaka 50 halafu unayemuoa na miaka 18, hamuendani, si kufu yako. Akiridhika mwenyewe na wale wanaomuozesha hakuna tatizo, lakini kama hajaridhika haiwezekani kabisa, kwa sababu si kufu yako, na haipendezi hasa mpaka iwe kuna sababu kubwa kwelikweli, haipendezi. Na kinyume chake, wewe una miaka 25 au 22 hivi, 20, alafu kuna mama wa miaka 50, shangingi, shankupe la mjini, unakwenda kulioa, si kufu yako, haifanani kabisa. Na yako mengine mengi ya kufu, tabia. Kwa mfano, unaoa mwanamke wa kizungu anavaa viguo vifupi, mabega yako wazi, kifua kiko wazi, makwapa wazi, si kufu yako kwa zile tabia. Na vile vile mtoto wenu mnakwenda kumwozesha mtu anavaa vibukta, Kasuka nywele. Bwana mume anavaa cheni, Wakiridhia jambo jingine. Mimi nasema wakiridhia jambo jingine. Kama hawajaridhiana ni tatizo. Sasa hizo nazo zinaweza zikapelekea ndoa kufanyaje? Kuvunjwa ikiwa hakuna ile kufua, hakuna mlingano. Siku hizi walioendelea wanasema na sisi vile vile si kufu. Mwanamke sasa mimi kumpata mtu kama Sheikh Msaba ndevu, ana mvi, hanyoi ndevu, kila wakati makanzu simtaki, si kufu yangu. Mimi namtaka mtu majinzi, makadeti nini, Kila mtu na wanavyotaka wao. Hiyo ndo kafara. Ngumu sana mambo ya kufu haya. Haya. Fatajibu al-illatu fi halati al-fasakhi, itapasa kuwekwa eda katika hali ya kutengua ndoa, katalaki sasa na talaka min tariqi dalati nasi, kwa njia ya onesheo la dondoo, Kwamba madhali weshakuwa mke na mume kwa namna yote ile ndoa ikavunjika, basi eda itapatikana, si lazima iwe ni kwa ajili ya talaka. Ingawa kule eda imetajwa penye talaka na penye kufiwa tu. Kwenye mambo ya kutengana na nini haikutajwa eda, lakini tutachukulia kuwa chanzo ni nini? Chanzo ni kwamba waliishi kama mke na mume, ndio maana tukasema wakiachana iwepo eda, basi wakitengana ikivunjika ndoa, madhali washaishi kama mke na mume, eda itakuwepo. Liwujudi illati, kwa kuwepo chanzo, ujubi idda, cha kupasa eda fi halati talaqi, katika ile hali ya nini? Ya talaka, basi na kwengine kokote ikipatikana chanzo hicho mambo yatakwenda namna hiyo. Wa mithalu, na mfano, aulawiyatil illa, ubora wa chanzo, ka kaulihi ta'ala fala taqul lahuma uffin, usiwaambie uffin, wala tanharuma, wala usiwafokee. Katika habari za nini? Wazazi wawili ile, waqadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Kwa hivyo usiwafokee wazazi wako wala usiwaambie uffin. Uffin ni neno linalotumika katika Kiarabu fasaha katika kuguna, kama kukataa kitu hivi. Mtu akwambia bwana, hebu nipe shilingi 10,000. Hiyo sasa inakuwa kama vile umekereka na lile alilo lisema, una huyu heshi. Hiyo ndio uff. Kwa hivyo inaweza kuwa ni sauti, inaweza kuwa ni neno, lakini la kuonesha hisia ya kukerwa na lile analolitaka yule mtu au analolifanya. Basi wazazi wako hata kama wanakera, vumilia, kwa sababu na wewe ulikera sana wakakuvumilia. Mzee wako kishakaa tayari anataka kula, wewe umevalishwa nepi, ndio unaanza vitu pu ba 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 ba. Wewe mtoto anatoka kwenda kuweza kuona anakwenda kukunawisha na nini, anakuvalisha tena nepi, anakuweka, anajibabaisha babaisha hivi, angalau yale mawazo ya kinyesi yamtoke kichwani. Alafu anaanza kula, akianza tu na wewe tena pu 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 pu, mara ya pili, hajamaliza kumbe toba, mpaka chakula na kiacha kile. Wewe umemkera kweli kweli mama yako. Hapa leo kakukera kidogo na kuomba 10,000 tu. Ah mama wewe, kwani tunaziokota sisi? Kule ulikomkera wewe hakusema maneno haya. Wewe sasa unashindwa kumvumilia. Na baba ndio hivyo hivyo, ana yake mengine. Ulimkera kwa kweli. Usiku saa 8 kashachoka, ndo kwanza na koroma, wewe unalia nini, anakushika homa, mtoto ana homa, itabidi tumpeleke hospitali saa hizi, saa hizi hospitali. Anakurupuka tena, anavaa nguo alikuwa kishazivua kwa ajili ya shughuli zake. Anazivaa, atafute baskeli iliko, mara haina taa, kazi metochi, akere mwengine, mpaka kufika hospitali huyo daktari hayupo, kenda kulewa. Maisha kama tupo, anarudi asubuhi kweupe, macho kama mwanga. Kazi yote umemsababishia wewe. Alafu leo yeye akifanya kitu kidogo tu, ah baba naye. Sasa eneo hilo Mwenyezi Mungu analisema wala takulahuma uffin. Usiwagunie, usigune kwa ajili ya watoto. Jitahidi katika eneo gumu sana hilo. Lakini kwa sababu na wewe uliwafanyia kuwafanyia, na wewe wako vile vile wanakuonesha, wanakufanyia.
Basi hiyo imekatazwa, eh? La taqul lahuma uffin, usiwaambie, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, wala usiwafokee, zungumza naye kwa kauli ya chini. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma. Kwa hivyo lugha yako mbele ya wazazi wako iwe ni lugha ya kushusha, sio ya kupandisha. Yadullu biibarati, inaonesha kwa maelezo yake sariha ya wazi wazi, ala tahrimi tafifi, juu haramu wa kuguna mbele ya wazazi. Ndio ile tafifi, kuguna, yani kwa maana huridhiki na lile jambo analolitaka. Lima fihi min al-adha, kwa sababu ndani yake mna maudhi. Piga mstari kwenye adha, maudhi. Ukiguna unamuudhi yule mzazi wako, kwa sababu anaona kama we hujapenda, umekereka, kwa hivyo unamletea tabu. Wayadullu min tariqi dalalati nafsi, na inaonesha kwa njia ya onesheo la dondoo, ala tahrimi dharbi, uharamu wa kuwapiga, washatmi, na kutukana, walhabsi, na kufunga, wa man'i taami, na kunyima chakula. Lakini neno taam limeandikika vibaya kwenye kitabu changu, baada ya aini kunaonekana kama kuna nuni hivi, ta'nam, eh? Hakuna nuni, hilo ni taam, limeandikwa vibaya tu, hilo lipigie mstari pia utanabahi kwamba limeandikwa vibaya. Ni taam tu hapo, baina ain, baada aini ni alifu, hakuna nukta. Hiyo nukta hapo imekaa tu.
Basi nukta nayo kufanya fatha kwa.
Unaweza ukaifanya fatha hiyo nukta, likawa taam moja kwa moja. Wanahwi, na mfano wake. Usifanye hayo yote ya kupiga, ya kutukana, ya kufunga, ya kuwanyima chakula kwa sababu ni makubwa zaidi kuliko lile la kuguna. Sasa ikiwa lile dogo la kuguna halitakiwi tena, hili la kupiga, la kutukana, la kunyima chakula ni makubwa zaidi. Ndio yale tulosema, dogo limetajwa, kubwa limenyamaziwa. Huwa aktharu idhaan, kwa sababu hilo ngoja, wanahu, ina mfano wake, li'annahu ashaddu idhaan, kwa sababu ni zaidi la kuudhi, min tafifi, kuliko lile la kuguna. Li'anna almutabadir, kwa sababu kinachokuja haraka, lugha, katika lugha, min nahi, kwenye katazo, ani tafifi, juu ya kuguna, annahyu amma huwa aktharu idhaan, kulikataza lile ambalo lina maudhi zaidi, lilwalidaini, kwa wazazi wawili, bil aula, kwa njia bora zaidi, kwamba yale lile makubwa ndio yanakatazwa zaidi kuliko lile dogo lilotajwa. Fayakunu alhukmu fi almaskuti anhu, itakuwa hukumu katika kilichonyamaziwa, au la ndio bora, bil hukmi, kuhukumiwa, min almantuqi, kuliko kilichotamkwa. Lianna alillata aqwa, kwa sababu chanzo kina nguvu, fil ula, katika fil awwal, min athani, kuliko kile cha pili. Kwa hivyo ina maana kile chanzo cha kuudhi katika kupiga maudhi yatakuwa makubwa zaidi kuliko katika kuguna. Katika kutukana maudhi yatakuwa makubwa zaidi kuliko katika kuguna. Na kumnyima chakula kutakuwa na maudhi zaidi kuliko katika nini? Katika kuguna. Kwa hivyo litakuwa nalo ni kosa tena kwa ukubwa zaidi kuliko lile la mwanzo. Imefahamika hiyo dalalatu nasi, eh? Haya, tunakwenda kwenye kipengele kinachosema iqtidha'u nasi, hukumio la dondoo, kwa sababu qadha maana yake amehukumu, iqtadha imehukumia. Iqtidha'u nasi, hukumio la nini? La dondoo. Iqtidha'u nasi huwa ma yadullu alayhi an-nasu, ni kile kinachoonyeshwa na dondoo, min tariqi al-ma'na, kwa njia maana, alladhi, ambayo la yastaqimu al-kalamu illa bitaqdirihi, maneno hayanyooki mpaka ulikadirie. Maneno hayanyooki mpaka ulikadirie. Yani ni sentence imekuja imetaja baadhi ya mambo, halafu baadhi ya mambo haikuyataja, unatakiwa uyajaze wewe kwenye kichwa chako. Mzee akaja haraka haraka akauliza choo kiko wapi? Basi akaingia chooni. Tumekaa nusu saa nzima ndo katoka. Kuna neno hapo nimeliondoa. Alipoingia chooni alifanya nini? Tusema tukakaa nusu saa nzima alafu akatoka. Huko alifanya nini huko chooni? Hatuyasemi yani. Sasa hii ndio inaitwa iqtidha'u nas. Ni maneno yasiyosemwa, lakini wewe unatakiwa uyafahamu kwamba haya yamo katika makusudio ya msemaji. Tumefahamiana? Tulikwenda maulidini bwana, ikaanguka sinia ya pilau ya kula watu wanne, tukapewa watu wawili. Baada ya nusu saa tumewarudishia sinia yao. Tumewarudishia sinia yao baada ya nusu saa. Imerudi na chakula, imerudi tupu. Amlifanya nini? Tulikula. Kwa hiyo dalala tuliqtidha, manake kuna maneno unayaondoa, halafu yule msikilizaji anafahamu moja kwa moja hata kama hujamtajia.
Jamaa huyu alichukua demu akaingia naye guest, wametoka asubuhi. Walikuwa kutizama TV mle ndani. Ni dalalatul iqtidha, kwamba nini kimefanyika, unaacha kila mmoja anakifahamu kwenye kichwa chake. Inasaidia sana wakati mwingine penye mambo ya kuzungumza vitu vigumu vigumu. Kama unataka kuzungumza mambo magumu unaweza kuipeleka kwenye dalalatul iqtidha. Haya. Kwa hivyo la yastaqimu alkalamu, hayanyoki maneno illa bitakdiri, isipokuwa kukadiria kitu. Wasumiyat hadhihi dalala, na limeitwa onyesho hili biliqtidha, kwa hukumio, lianna aliqtidha, kwa sababu hukumio maanao, maana yake ni at-talab wal istidaa, kutaka na kuita. Wal maana, na maana almuqaddar iliyokadiriwa, yatalabu, inahitaji sidqa alkalami, kwa ukweli wa maneno, wa sihatahu, na usahihi wake, shar'an, kisheria. Kwa hivyo acha twende tuone kwenye mifano yatabainika vizuri. Mithalu, mfano wake, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, kauli ya Mtume sallam aliposema hivi, rufia an ummati, imeondolewa kwa umma wangu, au imenyanyuliwa kwa umma wangu, kwa sababu rafa yarfa'u ni kunyanyua. Rufia, na hakikisha re na dhamma, fe na kisra, aini itakuwa na fatha. Rufia, imenyanyuliwa au imeondolewa, an ummati, kwa umma wangu, al-khata'u, kukosea, wanisyanu, na kusahau, wa mastukrihu alaihi, na walilo lazimishwa, na walilo lazimishwa. Mambo matatu: kukosea, kusahau na lile walilolazimishwa. Umma wangu wameondolewa. Wameondolewa nini? Yadullu bilafdhihi, inaonesha kwa tamko lake, wa ibarati, na maelezo yake, ala raf'i alfi'li, kuondolewa kitendo, alwaqi'i, kitakachotokea, khata'an, kwa makosa, au nisyana, na kusahau, au ikrahan, au kulazimishwa, baada wuquihi, baada ya kutokea kwake. Wa hadha maana ghairu mustaqim, na maana hii haijanyooka. Kitendo kitaondoka vipi katika kukosea na katika kusahau na katika kulazimishwa? Kama umelazimishwa ndio umekifanya, kama umekosea ndio umekifanya, na kama umesahau kwamba ni kosa ndio umekifanya, tena kimeondolewa vipi? Sasa tutaona maneno yatanyooka vipi. Lianna alfi'la idha waqa'a, kwa sababu kitendo kikitokea, la yurfa'u, hakiondoshwi, ndio kishatokea. Fakana la budda min taqdiri shay'in, ikawa pana budi kukadiria kitu, fil kalami, katika maneno, yusahihu hadhihi alibara, itakayosahihisha maelezo haya, wa huwa raf'u alithmi au alhukmi, kwamba imeondolewa dhambi au imeondolewa hukumu kwa umma wangu katika kukosea, kusahau na jambo walilolazimishwa. Kama ulikosea basi dhambi haipo. Kwa hivyo rufi'a al-ithmu, pana takdiri pale, imeondolewa nini? Dhambi, an ummati, kwa umma wangu, katika kukosea, kusahau na kulazimishwa, au imeondolewa hukumu. Kwa nini? Tutatofautisha kidogo baina ya dhambi na hukumu. Ngoja tumalize tu hili. Ai rufia, kwa maana imeondolewa ithmul khata'i, dhambi ya kukosea, wanisiana, kusahau, walikraa, na kulazimishwa. Wa rafu ithmi, na kuondolewa dhambi, mafhumun, imefahamika bil iqtidai, kwa njia ya lazima, kuwa hakuna namna, lazima maneno tuyafahamu hivyo, vinginevyo isingewezekana kuyafahamu. Kwa hivyo lazima tukadirie. Ndo kama vile mfano wewe umefuatana na baba yako, alafu akwambia ami yako wewe, mjomba wako, maana yake anakwambia muamkie mjomba wako. Si zamani tulikuwa tunafahamu hivyo, ukiambiwa mjomba wako huyo, basi unaambia ala, huyu mjomba wangu, utachezea kibao, muamkie kwanza. Si ushaambiwa mjomba wako. Sasa kama mjomba wako na unakutana naye unafanyaje? Jambo la mwanzo. Kwa hiyo ndio dalalatul iqtidai, yanakuja yale maneno kwa ufupi, eh? Au mtu kafuatana na mwanamke alafu saba shemegi yako huyu, maana yake ni usinidhanie vibaya huyu shemegi yako, au shemegi yako usije ukamtaka. Dalalatul iqtidha, liko neno kalisema, liko neno kaliondoa, lile aliloliondoa ulijaze mwenyewe. Tumefahamiana? Au umeingia mahala watu chakula hichi, chakula hichi maana yake nini? Nikitizame. Au mmekaribishwa hapo? Dalalatul iqtidha, kuna neno kaliondoa, wewe unatakiwa ufanyeje? Ulijaze. Unakwenda mbio hapo, mwambia shimo hapo mbele, pana shimo hapo mbele, maana yake nini? Usende mbio utaanguka, pana shimo mbele. Dalalatul iqtidha zipo tele katika lugha. Nakumbuka siku za mwanzo mwanzo wakati tunaanzisha darasa hapa, Nikiingia kufundisha Kazoba, kisha kumaliza kusali pale, naambia leo shekhi kuna kamera pale. Lakini naambia vile manake kusila dalala tuliqtidai punguza utani, au sio bwana? Sema leo kuna kamera pale. Hajasema jingine, kaambia leo kuna kamera pale. Manake punguza nini? Punguza utani. Yale punguza utani hakuyasema ile dalala tuliqtidai, kaniacha nijaze mwenyewe, kaniambia tu leo pana kamera pale. Umeona eh? Kwa hivyo tunazo sana katika lugha. Hapa ni eneo la lugha tu, ili ukiwa mtu unaifahamu vizuri lugha, haya mambo hayakupi shida. Tumalize kwenye mifano. Mithalu aidha, mfano wake wasalil qaryata katika Qur'an, kiulize kijiji. Kijiji hakiulizwi, wanaoulizwa ni wana kijiji. Kwa kijiji kinaweza kukujibu. Wakiondoka watu wote ukakiacha kijiji kinakujibu. Au kasema ule msikiti bwana, msikiti Magumi, kuna msikiti gani unaopigana ngumi? Kwani una mikono msikiti? Au watu mle ndani wamepigana ngumi ukaitwa msikiti Magumi? Haka hapa Zanzibar tuna misikiti, kuna msikiti Magumi huko huko juu, kuna msikiti Halwa huko. Msikiti Halwa ilikuwa humalizi wiki wewe, lazima itakuja halwa. Ndio kuna watu hawatoki kusali ilikuwa zamani pale. Si kwa sababu ya kupenda sana msikiti ule, kwa sababu kila wiki lazima itakuja nini? Halua. Haya, twende. Kwa hivyo wasalil qarya, kiuliza kijiji manake wasal ahlal, waulize watu wa kijiji. Pana neno la kadiri hapo. La yasau kalamu, hapa si maneno ila bitakdiri, kwa kadiri wa huwa wasal ahlal qarya, na waulize watu wa nini? Wa kijiji. Wa qawlu subhana, na Mwenyezi Mungu aliposema lilfuqara almuhajirina, kwa ajili ya mafakiri waliohama Maka kuhamia Madina, alladhina ukhriju min diyarihim, waliotolewa katika miji yao au majumba yao, amwalihim, na mali zao. Yadullu bi ibarati, inaonyesha kwa maelezo yake, ala faqri almuhajirina, juu ya ufakiri wa waliohama kutoka Maka. Wala tathbutu sifatu alfaqri, na ithibiti sifa ya ufakiri illa bitakdiri zawali mulkihim, isipokuwa kukadiria kuondoka mamlaka yao, amma taraku fi Maka, kwa walichokiacha kutoka Maka. Kwa sababu sio wote waliohama kutoka Maka kuja Madina walikuwa maskini, lakini wote kawaita maskini kwa sababu vitu vyao waliviacha Maka, wakaja zao Madina kukimbia. Huwezi kukimbia na nyumba yako, huwezi kukimbia na gari, na kwa wakati ule hakuna gari, kuna wanyama. Unakimbia na wanyama vipi na unatafutwa? Hao wanyama watakuchelewesha. Labda unaweza kukimbia na mnyama mmoja tu, farasi au ngamia wamepanda mgongoni, lakini mifugo unakwenda nayo vipi? Itakuchelewesha. Mashamba ndio huwezi kuhama nayo kabisa. Kwa hivyo imebidi waache vitu vyao vyote waje zao Madina. Kwa hivyo wamekuwa maskini, japokuwa walikuwa matajiri kule wengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema mafakiri. Sasa wamekuwaje mafakiri? Kwa sababu mali zao waliziacha Maka. Kwa hivyo lilfuqara alladhina taraku amwalahum fi Makkah, ndio kadiri lake. Kwa mafakiri wale ambao wameziacha mali zao katika miji ya Maka, ndio pana takdiri hapo. Hatari. Wala tasbutu sifatu faqri illa bitaqdiri zawali, sio kukadiria kuondoka milki mamlaka yao, amma taraku fi Makkah, kwa vile walioviacha katika mji wa nini? Maka. Watamalluki alkufari, na la pili kujimilikisha makafiri ya vitu hivyo, bilisilai alai, kwa kuvitawala. Yani walipoacha wale makafiri wakachukua majumba, wakachukua mashamba, wakasasa wameacha wenyewe wakavichukua wao. Wa hadha mafhumu bi tariqi al-iqtida, na hili linafahamika kwa njia hiyo ya iqtida kwamba kuna maneno yamesemwa na kuna maneno hayajasemwa, umeweza kuyafahamu wewe mwenyewe. Wa qawlu azza wa jalla, pengele la mwisho kwa leo hili, na kauli yake azza wa jalla aliposema hurrimat alaykum ummahatukum, wameharamishwa kwenu mama zenu. Kufanyaje? Kuwasalimia? Haram mama yako kumsalimia? Kilichoharamishwa ni nini? Kumuoa, kumuingilia. Hayo ndio mambo ya haramu. Kwa hivyo hurrimat alaykum nikahu ummahatikum, mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu. Sasa wameharamishwa vipi zaidi ya hivyo? Hurrimat alaykumul maitatu, kimeharamishwa kwenu kilichokufa. Kufanyaje? Kukiangalia, kukila. Unaona? Kwa hivyo hurrimat alaykum aklul maitati. Kwa hiyo panakadiriwa hapo. Yadullu kullu minhuma biibarati ala tahrimi dhati, kila mmoja katika aya hizi mbili inaonesha kwa dhati yake kuharamisha kitu chenyewe. Ma anna alhurmata, pamoja kwamba haramu tataallaqu bil af'ali, unafungamana na vitendo. Fayuqaddaru fil ayati alula, basi takadiriwa katika aya ya kwanza kalimatu neno zawaji, hurrimat alaykum zawaju ummahatikum, imeharamishwa kwenu kuoa mama zenu. Ay hurrima alaykum zawaju ummahatikum, kwa maana imekuwa haramu kwenu kuoa mama zenu. Wa fi thaniyati, na ya pili kalimatu neno aklu, kula, ay hurrima alaykum aklul maitati, imeharamishwa kwenu kula vilivyo kilichokufa. Wa hadha taqdiru thabitun, na kadirio limethibiti bidalalati iqtidha, kwa hiyo njia inaitwa ya iqtidha. Tufike hapa kwa leo.
Kwa hivyo unaona kuna maneno mengine utaingiza wewe katika kutafsiri, sio kwamba yatakuwa yamo katika maandishi. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.